Mulinieleza ya kwamba nipange mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Pale kilimo ilikuwa na matatizo makubwa. Mbolea ilikuwa imefika 7,000. Leo tumeteremsha mbolea ni 2,500. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50. Tumeondoa matapeli na wakora na wale brokers. Leo bei ya kahawa ni shilingi 130, 150, 160. Ni kweli ama si kweli? Tumedhibiti hali ya mambo ya sukari, mambo ya chai, na tumehakikisha kwamba mkulima anapata haki yake. Hiyo ni kazi mlinipatia. Mliniambia vile vile nipange ajira ya vijana, kwa sababu kila boma tuko na watoto ambao wamemaliza shule, form 4, college, university, lakini nafasi ya kazi ni kidogo. Ni kweli ama si kweli? Hapo pia tumepangana na nyinyi, niliwaeleza tutakuwa na mambo ya housing, tutakuwa na digital jobs, tutakuwa na overseas employment. Leo katika taifa letu la Kenya, vijana milioni 1.8 ambao hawakukuwa wanafanya kazi in 2023, leo wanafanya kazi kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor ama ile inaitwa maneno ya overseas jobs, na bado tunasongesha mbele. Mumesikia yule ambaye amezungumza kwa niaba ya vijana hapa amesema tuko na internship. Ni kweli, mwezi ujao tuko na mambo ya internship, na nitawaeleza watu wa public service wahakikishe, na Bwana Gadesha yuko hapa, Deputy Head of Public Service, muhakikishe ya kwamba watoto wa Korino wakati tunawachukua mwezi ujao wajumuike na wale vijana wengine ambao tunaweka kwa internship, ili tuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya tunatembea pamoja.